Unapotorokesha mtu, hii inakuanga agreement ya watu watatu, mwenye anaenda kumhost ama dalala, mwenye anatorokeshwa na driver. Inakuanga agreement ya watu watatu. Wengi wenu hata hamtakangi marafiki zenu wajue kama mumetoroka. Wengine madalala hamtakangi marafiki zenu huko nje wajue kama umeleta msichana mwingine kwa nyumba. Mnakuanga mmeweka hiyo kitu siri siri. So sioni kwa nini wakati mambo imewaendea kombo kombo mnaanza kuingiza wazazi. Unapiga mtu alafu unatumia mamake video ukimpiga. Wakati mlikuwa mnatorokeshana mamake alikuwa. Vitu zingine mnafanya huku tunazidi kupea wazazi wetu stress back in Kenya. Tulikuja huku kubadilisha nyumbani. Eh? Plan yetu kukuja huku Saudi ni kubadilisha vile tuliacha situation tuliacha kwenu nyumbani. Itafikaje ati unakuja huku mnaumizana huko nje, tunapiga Mkenya mwenzako ukimwambia eti ambia babako auze shamba. Kungekuwa na shamba inaweza uzwa, huyo mtu angekuwa Saudi. Hmm? Ati ambia babako auze shamba atutumie pesa. Wakati life zenu zimekuwa vizuri huko nje, mkilewa hiyo kulewa yenu. Wakati life imekuwa mzuri, mkienda sijui party, mkienda sijui straha zenu huko nje, mlikuwa mnaita wazazi? Mlikuwa mnaita wazazi venye life zenu zimekuwa vizuri huko nje? Eh? Ukitoa huyu mtu mzazi amekuwa vitu zingine mkifanya mtoe wazazi. Deal na mtu kivyake, lakini isifike mahali mwanamke una record video ukichapa msichana, unakanyanga msichana wa wenyewe tumbo. Kwanza aka kasichana ni kakonde, sijui hata nguvu alitoa pia kupigwa hivyo. Eh, unapiga mtu alafu unatumia mamake hizo video. Hamujui hata kujiwekea siri. Na mimi nawaambiaga kama simu zenu hamujuingi kutumia, weka kanga mbali na simu in case vitu zingine mnafanya. Na the same way hamkupigia mamake mumuombe ruhusa ya kutorokesha msichana. Hivyo hivyo ndivyo mnafaa kunyamaza, hamfai kusumbua mtu mwenye ako Kenya. Vile mumepelekana ikue hivyo. Na kwa hii dunia kila mtu hukosewa. Personally si support eti watu watendeane maovu huko nje, no, siwezi support. But kama mtu amekukosea, kuna many ways za kusolve hiyo kitu. Hii mambo ya kupigana, kuchukuana video, mumeifanya for long, inaenda up to mtu kukufa. Unasikia mtu alifika mahali akakoa damu akakufa, kumbe ni nyinyi mlikanyanga mtu kifua mkipiga. Mtu alikaa hivi akaanguka akafaint. Kumbe mligonga mtu kichwa siku mlikuwa mnapigana. Machungu ikakuja kumaliza baadaye. Kama umekosana na mtu, tafuta vile utasolve hiyo kitu. And me I believe wenye mko huko nje, the best punishment unaweza pea mtu amekukosea, peleka ye deportation, harudi kwao. Imtoe tu Saudi juu wewe uko na power, nyinyi madalala mko na power ya kutoa mtu Saudi. But tukisema ni kuua, hata wewe mwenye uko hapo saa hii ungekuwa hai. Kila mtu ukosea, wengi ukosea. Tukisema ati ukinikosea na kuua, trust me, hata wewe ungekuwa ushakufa kitambo. Tukisema ni kutendeana mabaya, and sisi Wakenya wenye tuko huku Saudi, mnafanya hata tuongope kujiita Wakenya. Mnataka tujiite kina nani? Eh? Mambo zote mabaya ni like zile vitu tunafanyiana huku. Tulitoka Kenya, sisi ni sijui hata niite aje, sisi wote ni Wakenya. Kupenda mwenzako itakucost nothing. Haulipishwi kupenda mtu. Kuishi kwa heshima itawacost nothing. Na that's the only way tutabadilisha situation tuliacha kwetu nyumbani. But hizi zingine zenye mnaleta huku huku, mnaleta huku huku na hampendi kuambiwa, ndo zinafanya upate Mkenya amezalia watoto kama wanne Saudi. Vibelembele tu mnapeleka huko nje, mara vita, kupigana, vitu hazielewi. Unapata Mkenya amezaa 1 2 3 4 watoto wanne Saudi. Ulitoka kwenu kubadilisha home ama ulitoka kwenu kuongezea watoto? Uliacha watoto nyumbani. Wakajua mama yetu ameenda kututengenezea future, kututafutia life ya kesho. Watu wale watoto wanangoja mama yao arudi eti awafanyie kitu mzuri ama maybe ajenge like something big. Wewe unakuja hapo umesukumana na watoto wanne umetoa Saudi. Juu hatuna umoja, hatuna umoja. Huko nje mnapigana wenyewe kwa wenyewe hadi mnakosa kazi. The way mnakosanga huko kazi huko nje ni because nyinyi wa Kenya ndo sisi ndo maadui zetu. Mkenya adui yake ni Mkenya. This girl mlipiga jana, hata nilishangaa kulikuwa na Mkamba hapo. Joyce alikuwa anajaribu kujielezea kwa Mkamba mwenzake. And you know what, vile huyo Mkamba alisema, alimwambia mimi siwezi kutetea. Alikuwa anamwambia na Kikamba, anamwambia acha nikwambie vile ilikuwa alafu waelezee. Huyo mwanamke alimwambia na Kiswahili siwezi kutetea.
I don't know kwa nini, but sisi wa Kenya we have sisi mnaona tu hizi vitu zinafanyikia sisi wa Kenya. Saudi iko na Wafilipino, iko na wa Bangladesh, iko na Wahindi, iko na wa Nepal, iko na watu wengi, but it's only us Kenyans and Ugandans. And hadi Uganda si sana, ni sisi wa Kenya. Ni sisi wa Kenya tunafanyana vitu zingine. So tafadhali kaa uko huko nje, be your sister's keeper. And if mtu amekukosea, hakuna mtu free ya kufanyiwa kitu mbaya, but kama mtu amekukosea, tafuta vile utasolve hiyo kitu. Tafuta vile unaweza isolve, eh? Tafuta another way to solve it. But usipige mtu, usiumize mtu, usiletee mtu ma internal bleedings mingi mingi huko. Usiumize, tafuta vile utasolve. Najua kila mtu hufeel uchungu. Watu machungu ni lazima, but tafuta venye utasolve. Kaa mtu mzima. Kupiga mtu, hata upige mtu hiyo makofi haikupei pesa. Na kwanza kama umepiga mtu, sioni kwa nini urudi useme ulipwe. Sioni kwa nini. Na mwache kutumia wazazi. If at all umekosana na mtu, kuna wazazi tuliacha Kenya wako na stress juu yetu. Unapopigana na mtu, usirecord huyo mtu video then utumie mama yake. Ya mnataka wazazi tuwaue. Sasa tukiua wazazi tutabaki na kina nani? Kuna mzazi mwingine anakuanga na ile pressure ya kufaint, ya kushtuka. Ako na masukari zake ziko juu, pressure zake. Ukimtumia tu video hivi aone mtoto wake anakanyangwa tumbo venye mlifanyia Joyce, huyo mzazi ana faint na hivyo ndo anakufa. So jaribuni kukua careful. Najua hampendi kuambiwa, nyinyi mnajuanga. Najua mnajuanga kila kitu, hampendi kuambiwa, but kama uko huko nje just take care and avoid urafiki. Hizo maurafiki mnatengeneza huku ndizo zinafanya hata mfanye hizi drama mingi mingi. Mtu ukikaa kivyako, nini itakukula? Okay, ama kuwa na rafiki. Kwa nini msiact mature? Nini nawazuia huko nje kuact mature? Tufikirie sana wa Kenya, like this one is too much vile wa Kenya tunaumizana. If tutahesabu sahi watu wamekufia Saudi hii mwaka na haijafika katikati. Hii mwaka haijafika, lakini watu wamekufia hii Saudi. Hata kifo ni zingine zinashangaza. Ati alislide kwa stairs akakufa. Mwingine alianguka akatapika pofu na damu na akakufa. We know hiyo ni poison. Tunajua hiyo ni poison aliwekewa na Mkenya mwenzake na hatuongei. Ndio hatutaki kesi zikuwe mingi. So jaribuni kuishi life yenye unajua haukosei, life yenye unajua wewe unaweza penda kutreatiwa nayo. Everything you do to someone, make sure hiyo kitu ukifanyiwa haitakuuma ama haitakuumiza. Make sure kitu unafanyia mwenzako hapo nje, hii kitu nikifanyiwa nitakuwa okay nayo. But si tufanyie mtu kitu yenye wewe mwenyewe hata huwezi tamani kufanyikia, manake unajua unakosea. Wivu. Imagine sisi wote tunafanya kazi kama housemates, whether wewe ni dalala, maybe wewe ni dalala juu dalala tumweke kando juu huyo naye huyo anakula pesa ya juu anasaidia, okay? And some of them ni wazuri sana. But wenye mko huko nje, hata kuna madalala wanafanya kazi ya nyumba. Sisi wote tulikuja huku na kazi moja. Sioni kwa nini mnajipandisha class. Hakuna class. There is no class, eh? Hata kama ulikuja ukapata nini, hakuna class. So long as uliprocessiwa kila kitu na agent Kenya hadi kuchukuliwa passport. Wengine hata ID hamkuwa nazo. Ukaingia ndege ukakuja Saudi. Tuko class moja and we have to respect each other. Na tunafaa tukikoseana solve kitu venye like solve as if unaongea na dadako. Tukisema ni kuuana, tungekuwa tumeisha. Tungekuwa tumeisha. Halafu historia ya mtu mmoja amekukosea, wewe umekosoa peke yako, alafu unaita marafiki wako hadi wanaume mpige mwanamke. Mwanamke surely unaita wanaume wakusaidie kupiga mwanamke, kwani hauna nguvu? Hata nyinyi mnafanyaga vitu zingine zinakasirisha watu, zingine nazo hapana, ni ujinga. Mwanamke umekosoa na mwanamke, then unaita wanaume wakuja wakusaidie kupiga mwanamke. Aje? Na we si kiwete, mikono yako iko mbili ni strong, like uko tu sawa. Fanya, and if itafika mahali urekodi mtu ukimpiga utumie mamake, make sure pia wewe umejirekodi ukimpiga, tumia mamako aone venye unajua kupigana. Wazazi wote wafurahie pamoja, tuache kuumiza side moja, wote wafurahie pamoja.